Dear ladies and gentlemen, welcome back to the analysis of YOLENO TV. I'm glad you well from wherever you're watching this channel. Now, today, Raila Amolo Odinga successfully jetted into the country after a long week tour of the Dubai country. So Raila Amolo Odinga had a rally at Kibra, and in that rally, there were so many things which were talked about in the meeting. One of the things that were talked about in the meeting was the inevitable return of the Maandamano. Kalonzo Musyoka was there, Martha Karua was there, Mwangi wa Iria was there, Wajackoyah and a host of other leaders. Conspicuously missing at the moment was Jalango. Jalango has not surfaced in any of those Kibra meetings, so he has been staying away from the meetings. But the main reason why I brought this analysis, ladies and gentlemen, is because of a remark that Raila Amolo Odinga made in that meeting. Raila Amolo Odinga, for the first time, weighed in on this issue of Shakahola, and he linked the spouse of Rigathi Gachagua, that is the second lady, he linked the first lady to this scandal of the Shakahola massacre. So, ladies and gentlemen, Raila said in that meeting that achana na Mackenzie, achana na Pastor Odero, that is Ezekiel Odero, that baba yao yuko State House. Of course, there's a time we did an analysis here, ladies and gentlemen, where I shared a photo which many people have said, oh, mara iko photoshopped, oh, mara sijui nini. But the truth of the matter is that that photo appears to be legit. And it is the same photo that Raila Amolo Odinga has weighed in on and said that uliona ile picha pale kulikuwa na bibi ya rais hapa, kulikuwa na huyu Pastor Mackenzie hapa, alafu kuna picha nyingine imeonekana kwamba Mackenzie amekaa hapo nyuma kidogo. So there is also a debate of that. There's someone was saying, I think not even someone, Gabriel Ogunda was saying that it is high time that the 100 intercessors are mentioned. That it's high time that this government names the 100 intercessors who were picked to be interpreting certain things. You know the work of an intercessor, unaota, unampelekea, anakutolea ile ndoto, anakuelezea ndoto yako ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, anakufanyia ufafanuzi wa ndoto, ufafanuzi wa prophecy. So it's alleged that there were some, like 100 intercessors who were picked. So Raila Amolo Odinga has weighed in on this issue and said, Mama Ida Odinga said sometimes back there that it's high time that the government regulated churches. Wakati huo hiyo narrative ilipowekwa, unapata these guys in the Kenya Kwanza, they said that Raila and the family do not support, they don't support kanisa totally. In fact, this forced Raila Amolo Odinga one day to even put zile magwanda za ilibidi avae kanzu just to clear his name from this narrative that yeye support kanisa, kwamba yeye CEO ni devil worshipper. Those things were said, ladies and gentlemen, back then. So let me share with you this video so that we can get to understand this matter vizuri.
Shakahola, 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 Shakahola. Hapana ongea juu ya mambo ya bwana Mackenzie, atiji Mackenzie, atiji Ezekiel. Hapana, hawa ni watoto, baba yao iko ndani ya ikulu, iko ndani ya ikulu. Hello, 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 hello. Hawa watu ni vikundi na vinajulikana kila mara kwa mara, wamekuwa ni maombi Tunaomba amani, tunaombea mvua ikuje. Mara nyingine walikuwa kule Nyayo Stadium, hao wote walikuwa pale. Simeona picha yao wakiwa ndani ya Ikulu, simeona hapo, simeona hapo hapa hapa mama wa Ikulu yuko hapa, simeona hapa huyu bwana Gachietha, si bibi yake si vile vile ni askofu, simeona hao wote wako ndani ya hiyo dhehebu. Hao ndio wameeneza hiyo dhehebu. Kwa hivyo sasa tumesema ile uchunguzi ambayo inafanywa kule Shakahola haiwezi kufanyika kama hakuna waandishi wa habari. Hatutaki wazuie waandishi wa habari kwenda huko. Maana yake sasa wamefukua maiti zaidi ya 100 ambao wanafukuliwa kule. Hii ni masaka ambayo haijaonekana katika historia ya nchi yetu. Kwa hivyo tunasema tunataka waandishi wa habari wakubaliwe kukaa pale. Sasa ile ambayo wanachimba kaburi wako pale wanapiga picha. Si mnataka namna hiyo? Yale ambayo yanafanyika kule Shakahola ni kitu ambayo haijaonekana katika taifa letu. Watu wanauawa, wanazikwa watu mtu mmoja na bibi yake na watoto yake ndani ya kaburi moja. Mwingine amezikwa na mama yake, mwingine amezikwa na babu yake. Si mnaona hapo? Haya ni vitendo vioja ambaye sisi kama Wakenya wote tunalaani vikali. Tunaambia Bwana Ruto, wajibike wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Wakenya si mbuzi yako, Kenya si mbuzi yako. Bwana Gachagua, bibi yako hako kule ndani. Mama Ida alisema makanisa yachunguzwe, wakasema Mama Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani anaabudu shetani? Tunaabudu shetani. Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kuona hiyo uchunguzi ikifanywa, hata walete watu kutoka nje waangalie hii mambo sawa sawa, ili kusiwe na marudio tena, sawa sawa. Lakini sasa mimi nataka tupitishe hapa leo.
Yes, dear viewers, you've heard it for yourself. Raila Amolo Odinga said that the chief cult ameliken to William Ruto. Ameongea kwamba hiyo issue ya Mama Ida, there's a time Mama Ida said regulate churches. They said no, that churches need to be given freedom. Of course, churches were given freedom. But what has occurred today or what has occurred this year is something that inashtua sana the whole world. This cult in Kilifi County ni kitu ambayo imeshtua the whole world. I saw this in BBC, I saw this in WION, I even saw it in CNN, the Shakahola cult. So this thing has put the government or the country in a very awkward position because now globally people are talking about this cult. Losing 100 people to the cult sio kitu ambao as a country we can celebrate. This is not something that can be celebrated. This is something that is affecting us, has affected us, has affected our society sana sana sana. There is no way the society here we can be happy kwamba hii cult ime take over. So what Raila Amolo Odinga merely tried to say ni kwamba msitu enjoy, msituambie oh mara terrorist, mara A, mara B, msitu enjoy, because these people were seen in the State House, they were seen in attendance where some of those prayer rallies were organized. They were there. Mackenzie was there. That's that photo that we shared. Mackenzie appears to be there in that photo. So that's why Raila Amolo Odinga is weighing on this issue and saying that msituchezee sisi wa Kenya. And that one, you need to allow journalists, because The police have not allowed journalists to access that venue so that they can take pictures. They can also be part and parcel of this investigation. One. Again, Raila has asked for an international body to be brought to perform thorough investigation so that in the future, our country does not find themselves, as a country, we don't find ourselves in such a mess. So, ladies and gentlemen, kindly tell us what you think about this issue below the comment section. And once again, I'd like to urge you to stay safe and stay blessed until we catch up again in our next analysis.